Dakta wa jaji wa mahakama ya rufaa mstaafu Harold Nsekela, mama ambaye ndio anaongoza wanafamilia pale, yeye ni Mama Subilaga Nsekela pamoja na watoto wake akiwemo aliyetoa salamu za familia, Andendekise Nsekela, kijana ama mtoto wa marehemu Harold Nsekela, jaji wa rufaa mstaafu. Namna hiyo akiwa anaenda ni simanzi majonzi kwa Mama Subilaga akiwa ameegemea namna hiyo jeneza la mumewe lililobeba mwili wa mumewe, huku ndugu wengine na wao wakiwa wanaambatana hapo na wanafamilia kwenda kwenye zoezi hilo.
Wakimaliza kuaga familia, tutatoa nafasi kwa viongozi wetu wa kitaifa waweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa, lakini halafu sasa wengine viongozi tutafuatia. Na viongozi wetu wa dini tujiandae, viongozi wa dini tujiandae, wakimaliza familia tuwe nafasi kwenu viongozi wa dini.
Ni simanzi na majonzi yasiyozuilika kwa wanafamilia, na mshereheshaji anatoa utaratibu baada ya ndugu kumaliza kuaga mwili hapa, viongozi wakuu wa kitaifa watakuwa wanaruhusiwa kuondoka, na kwa utaratibu wa kwanza kuondoka kwenye eneo hili atakuwa ni Rais Dr. John Magufuli, akifuatiwa na makamu wa rais na kisha waziri mkuu na wengine waliopo jukwaa kuu pale. Baada ya hapo zoezi hilo litakuwa likiendelea pia kwa wengine na akiwemo waombolezaji wengine wakiongozwa na viongozi wengine wakiwemo makatibu wakuu, lakini tumeshuhudia kuna mawaziri wateule wako hapa, wafanya kazi pia wa secretariat ya maadili, viongozi wa umma na wao watapata fursa ya kwenda kuaga hapa, na wananchi ambao wamehudhuria tukio hili kwa ujumla wake pia, ambao kwa umoja wake unaweza kusema ni waombolezaji kwenye tukio hili.
Viongozi wetu wa dini tujiandae.
Na sasa ni zamu ya viongozi wa dini ambao wamefika hapa.